E bwana, ndio ukweli wa mambo. Wakati wananchi wamekupa nafasi uweze kuwatumikia kama kiongozi wao, wameweza kukupigia kura, wakakupatia mioyo yao kwa upendo na matumaini makubwa ambayo wanayaweka pale, ili uweze kuhakikisha kwamba umeweza kuwatekelezea baadhi ya mambo ambayo wewe umewekwa pale kuyatenda. Alafu basi unapoingia pale, kama wanavyofanya waheshimiwa wengi tu na watu ambao wenye nyadhifa tofauti, wanapopewa ile nafasi wanaenda pale, wanayafikiria matumbo yao, wanafikiria ndugu zao, watoto wao, wake zao na mipango ya kando yao, alafu wanasahau wale wananchi. Kumbuka hao watu ambao wamewakumbuka sio waliowapeleka pale katika ile nafasi na nyadhifa zile. Kwa hivyo wanaamua kuwaacha wananchi ambao waliwaweka pale, kisha wanawapeleka watu ambao hawakuchangia pengine kwa nafasi ya juu sana wao kuwa pale, na hapo ndipo waheshimiwa wengi na viongozi wengi wanakosa nafasi tena ya kurudi kwenye viti na wanaanguka, wanabaki kuileta chuki. Alafu kitu ambacho kama wewe ni kiongozi unanisikiza, ningependa uweze kukifahamu ni kwamba kunaye Mwenyezi Mungu. Wakati umekosa kuifanya kazi ambayo amekupa na kuitumia vizuri fursa aliyokupa, alafu unaenda kupita kiasi, unaitumia vibaya, kutesa watu, kuua watu, kuangamiza jamii, kuonesha kiburi, kuenda kujikweza, kukufuru na vitu kama vile. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba haya mambo unayoyafanya huwa yatarudia kizazi chako hadi cha nne. Kwa hivyo watoto wako, wajukuu wako, vitukuu vyako na vilembwe, ikiwezekana hata vilembwekweza vitaingia katika mambo. Kama ulikuwa ukiua watu, watapitia kuuawa na wao. Kama ulikuwa ukidhulumu wananchi, watadhulumiwa na wao. Kama ulikuwa ukipokonya watu mali zao, zile mali zitarudishwa wao wakipokonywa. Na kuna mambo mengi yatatendeka zaidi ambayo ni yale ambayo uliyatendea wananchi. Kwa hivyo kama ulipewa nafasi na ukakosa kuifanyia vizuri, na zaidi ukafanya unyama na ubatili, basi jua inarudia kizazi chako cha kwanza, cha pili na cha tatu na hata cha nne. Hizi ni habari ambazo nazipa viongozi na ujasiri mkubwa sana, kwa sababu nimeona na macho mambo ambayo wanayafanya viongozi ambao wamepewa mamlaka. Wanakosa hata na utu, wanakosa kujua kuna Mwenyezi Mungu, wanakosa kujua kwamba unachokitenda kitatendwa na kwako vile vile. Unaambiwa kwamba kila unachokitendea mwenzako kwako utajaziwa kikapu cha kushindiliwa. Hivyo ina maana kwamba sijui nimeamka vipi leo. Hey! Haya bwana, wajua katika utangazaji kuna kitu kinaitwa mindset, eh? Na mindset huwa inachangia sana katika utendakazi hususan wa utangazaji. Kwa hivyo nimeamka nikiwa mindset yangu inajua naja kudeal na watu wa Mungu, na tayari ikawa mwili na akili na mawazo yameswitch katika mambo ya kiroho kama vile. Ndio maana najikuta ni kama nahubiri hivi, ni kama naongea, lakini yote tisa. E bwana, tuwe makini tukipewa nafasi. Anaitwa Professor J. Kikao cha dharura ni baada ya Professor J kupredict ama kutabiri uongozi ambao baadaye ulikuja ukafanyika. Professor J akiimba wimbo wa kwanza ulikuwa ni Ndio Mzee, anaongea akiomba kura. Haya mambo yakaja yakatimia, akaomba kura na akapewa kura. Kisha akaja akaimba kabla ya mambo haya kutokea, yeye kuwa mbunge wa Mikumi, akaja akaimba kikao cha dharura, na ule ukweli ina imani kwamba hakuwatimizia watu wa Mikumi kama alivyowaahidi, na hivyo basi ndio maana wakumchagua tena, wakamuondoa kwenye nafasi ya ubunge. Na hivi sasa sidhani kama Professor J ni mbunge, na hivyo basi ina maana kwamba sometimes wasanii huwa hatujui kwamba tuna vipawa Mwenyezi Mungu ameviweka ndani yetu vya kutabiri na kuyaweza kuyaeleza mambo yajayo katika maisha yetu. Ndiyo Bwana alivyoyafanya haya, akayaongea na yakaja yakatokea. Hiki ni kikao cha dharura, kinawahusu wengi hapa Kenya na Tanzania na ulimwengu mzima. I say, Sijui nikwambieje, ila nakwambia good morning. Na imani kwamba buheri wa afya mzima kabisa popote ulipo, mambo yanakuendea shega shega shega, na popote ulipo bwana uko safi safire. Na hivyo basi cha msingi zaidi kupitia tu kwa njia ya simu tuweze kuwasiliana, uniambie umeamka vipi, asubuhi yako imekuwaje? Je, unaipata mitabendi kwa njia iliyo safi? Je, unatupata vizuri sana? Na je, kipindi ama pindi la kizazi unalipata vizuri, unaburudika? Bwana, ni taarifu tu mambo yanakwenda namna gani ulipo kupitia kwa laini ya simu ambayo kwa 0702 931 931 au 0702949949. Na iwapo basi unapiga simu, jua pia kuna kusikiliza mbili hatari. Uniambie unabaki nyumbani ama unavuka boda, alafu utakuwa na taarifu hilo kupitia kwa laini ya SMS ambayo ni 0702885885. Na niite mwanamfalme Captain Louis the Real Eagle. Kama kawaida wanangwe, nawaambia kama jana, leo tunaifanya zaidi.
Hatari. Nyimbo.